Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, na leo tukielekea kufunga mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020, tumekuamua kukuletea mambo matano yatakayomfanya Harmonize aendelee kuwika kwenye mziki wa Bongo Flava. Kama unavyojua ametoka WCB na kuna mengi yalikuwa yanazungumzwa,
Never, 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 never. Usikate tamaa, maana Mungu anakuona.
kama alivyofunguka kwa mara ya kwanza Clouds kuhusiana na yeye sakata lake na WCB na namna alivyotoka, na sasa hivi ameshafanya show kadhaa kuhusiana na muziki wake na show zote zinaonekana kufanya vizuri na anaonekana kuwa na impact kubwa sana kwenye tasnia ya muziki, na tayari ana matamasha mengi ameshafanya, tukiachana na Mziki Mnene, Fiesta na matamasha yote amefanya vizuri, na tekniki anayoitumia kwenye show zake ameonekana ni kitu kikubwa sana akifanya. Lakini sasa hivi anakwenda kufanya tamasha la HarmoNightFest kule Tandahimba Mtwara, nyumbani kwao alikozaliwa. Hii itakuwa ni show yake kubwa ya pili kwa kule kanda ya Mtwara, tukiachana na show yake ya kwanza ambayo aliifanya mwaka mmoja uliopita ambayo aliifanya pale Nangwanda Sijao. Twende tukaijaze Nangwanda Sijao, na show ambayo ilikuwa na impact kubwa sana, show ambayo ilijaza sana. Lakini sasa hivi anakwenda akiwa peke yake, akiwa kama lebo yake Konde Gang. Unajua ametoka WCB, ameachana na WCB, lakini watu walikuwa wanamwangalia kwa jicho la tofauti, ataendaje, atafanyaje, kwa sababu ni msanii ambaye ameandaliwa pale na alianza chini ya Diamond Platnumz na ni msanii wa kwanza kusainiwa pale WCB na mpaka ameweza kusimama pale, amefanya hits nyingi, amefanya vitu vikubwa sana. Lakini tumeamua tukuandalie mambo matano ambayo yanaonekana kama indicator kutoka kwa Harmonize na zinamuonyesha kwamba huenda akafanya vizuri zaidi kwenye mziki wa Bongo Flava kwa miaka inayokuja mwakani 2020 na kwenye mziki wake kwa ujumla, na akaonyesha impact kubwa sana. Makala hii imeletwa kwako na Yasini Ngitu. Instagram napatikana Yasini Ngitu, unaweza kunifollow kwa maoni na ushauri, kwa lolote lile unaweza kushauriana pale. Lakini kubwa zaidi, listi inaanza kama ifuatavyo. Harmonize ni mfanyabiashara. Ili jambo amelidhihirisha kwenye mziki wake toka atoke WCB. Kwanza namna alivyomalizana na WCB na namna alivyoweza kuterminate mkataba wake na WCB na kuweza kulipa pesa nyingi sana. Unajua ni mara chache sana kwa wasanii wa Bongo Flava kununua mikataba yao baada ya kutaka kuweza kumove on, kuanza kufanya wao kama wao. Tukumbuke pia Diamond aliwahi kufanya hivi na Chief Kiumbe pale mwanzoni wakati anaanza na yeye kujitegemea kufanya muziki wake binafsi. Lakini Harmonize amethubutu pia. Kama unavyojua WCB ni lebo kubwa nchini Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla. Lakini yeye aliweza kununua mkataba wake kwa pesa nyingi sana, kama unavyosikia alivyotangaza mwenyewe na uongozi wa WCB ambao ulivyozungumza, ni pesa nyingi sana. Lakini uthubutu wake wa kuweza kuwekeza na kununua mkataba ni picha halisi kwamba huyu ni mfanyabiashara sasa na ambaye anaweza kujitegemea na kuonyesha sasa anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Tumekuwa tukiona wasanii wengi wakiondoka kwenye lebo ambazo zimewakuza ama zimewatengeneza bila makubaliano mazuri, na mwisho wao umekuwa si mzuri, na sitaki tuwataje, lakini hiyo imekuwa ikionyesha hivyo. Na ukiangalia katika wasanii wengi ambao wamekuwa wakigombana na lebo zao na mpaka wanatoka, mambo yamekuwa sio mazuri, na tofauti na wasanii ambao wametoka kwa kulipa mikataba ama kwa kuingia kibiashara zaidi. Lakini Harmonize hili amelionyesha kwa upande wa kibiashara zaidi, na hii huenda ikawa ni picha mzuri, na si tu kwake, lakini pia kwa kampuni ambazo anaweza kufanya nazo kazi. Kuondoka kwa namna hii kwa Harmonize kunamweka sehemu nzuri kibiashara zaidi pia kwenye muziki wake. Pia hana nafasi pia kuzungumza na wale watu ambao wameachana nao, kwa sababu tayari wameachana vizuri na ni watu ambao wamemkuza. Na mara nyingi pia Harmonize amekuwa amzungumzii vibaya Diamond Platnumz, anamzungumzia kama mtu ambaye amemtengeneza, amemkuza na aweza amefikisha hapo. Hata kwenye nyimbo alizokuwa anamzungumzia vizuri, na hii huenda ikampa nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ana nafasi ya kufanya biashara na wafanyabiashara wengi, kwa sababu ana namna ya kuachana vizuri na kampuni ambazo anaweza kufanya nazo kazi vizuri bila matatizo yoyote na bila kupelekana mahakamani. Hii ni jambo njema na hii ni taa ya kijani kwa Harmonize. Jambo la pili tulomfanya Harmonize aendelee kuwika kwenye muziki wa Bongo Flava ni maandalizi ya show zake. Tayari kuna show kadhaa kubwa tumeshaziona ambazo anazifanya kubwa kubwa. Tukizungumzia show ambazo amezifanya, kuna show ya Fiesta pamoja na show ya Mziki Mnene, ni show za aina yake ambazo amezifanya, tukiachana na hii show ambayo anaiandaa kwa sasa. Tukianzia kwenye show ya Fiesta ambayo alifanya pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, show ya Fiesta ni show ya aina yake ambayo alifanya pale. Tukianzia kwenye performance, alipanda na vijana wengi, alipangilia stage yake, alipangilia mavazi, alipangilia namna ya kuimba na mashabiki na hizi triki. Kama unavyojua Harmonize ni mtoto ambaye amekuzwa WCB na amekuzwa na Diamond Platnumz, amekuwa akimwangalia Diamond akifanya nini kwenye show zake. Tumekuwa tukiangalia show za wasanii wengi na performance zao. Show Ya Harmonize, show za Diamond na show za baadhi ya wasanii wengine, show za utofauti, show ambazo tayari kabla hajaingia kwenye show mtu anaumiza kichwa akafanye nini ili aonyeshe tofauti. Kila show anataka kuonyesha utofauti. Tukija pia kwenye show ya Mziki Mnene, kama ulivyoona Harmonize alipanda na kwenye stage akiwa na gari, alipanda kwenye stage akiwa amebebwa kwenye kiti fulani cha kifalme. Hizi namna ya kutengeneza show, namna ya kutengeneza content ya show yake iwe tofauti. Mashabiki wa mziki ni wale wale na ni mashabiki ambao wanahitaji kupata kitu cha tofauti ili uweze kucelebrate mziki wako, uendelee kufurahia mziki wako. Lakini Harmonize kwenye hili ameonekana kuweza kulifanya vile linavyotakiwa. Na kwa staili hii Harmonize anaonekana atafanya vizuri zaidi kwenye mziki, kwa sababu ni msanii mbunifu, anaandaa show zake vizuri, anafanya kila kitu kuhakikisha show zake zitakwenda vizuri. Na show ya HarmoNightFest ambayo inakwenda kufanyika kule Tandahimba nyumbani kwao kama shukrani kwa mashabiki wa muziki wake na wana Tandahimba, itakuwa ni show aina yake bila shaka. Na kwa picha hiyo basi huenda pia bado akaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya show zao kimpangilio zaidi na kwa namna ya tofauti, ili kuendelea kuwaburudisha mashabiki zake na kuendelea kuwatia chachu, kuwatia hamasa waendelee kumfuatilia zaidi. Hilo ni moja kati ya vitu ambavyo vitamfanya aendelee pia kuhitajika na aendelee pia kufanya vizuri kwenye mziki wake. Jambo la tatu ambalo litamfanya Harmonize aendelee kuwika zaidi kwenye mziki wa Bongo Flava, naweza kusema Harmonize ni Diamond na mtoto wa Simba ni Simba. Namaanisha nini? Harmonize amelelewa kwa Diamond Platnumz na amepitia vitu vingi, amejifunza vitu vingi siku ya kwanza mpaka siku anaondoka. Na hata alipovunja mkataba wake, unaona namna alipovunja mkataba wake na pesa alizolipa, kwamba Harmonize bado ni mfanyabiashara na anathubutu, uthubutu hanao. Kama tulivyosikia, Harmonize anakwenda kutumia helikopta kwenye show yake hii. Atatembelea viwanja mbalimbali kusalimiana na watu wa Mtwara nyumbani kwake alikotoka, kuonyesha namna gani wamemsupport mpaka alipofikia hapo. Lakini kubwa zaidi ni uthubutu, pesa alizowekeza kwenye muziki wake. Kama unavyojua, kutumia helikopta ni gharama kubwa, na huu ni uwekezaji, ni branding ya show yake hiyo ambayo anaenda kuifanya Tandahimba, na ni gharama kubwa, na pia kwenda kusalimiana na mashabiki zake wa huko Tandahimba, na hii itamjengea pia heshima ya namna gani show zake anaweza kuziandaa, na namna gani gharama anaweza kuziingia, namna gani anaweza kucommunicate na mashabiki zake katika sehemu mbalimbali nyumbani kwao. Hii ni picha nzuri pia kwenye muziki wake na branding ya muziki wake kwa ujumla. Pia kama unavyokumbuka, Diamond aliwahi kutumia pia helikopta kwenye show yake ya Dar Live, alishuka kwa helikopta. Ni show ambayo ilifanya mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wake wa Bongo Flava. Hili hakuna mtu anayebisha, na hata kama ukiangalia clip na namna stage alivyotoka baada ya ile, alizungumziwa sana, zilitengenezwa CD. Hii ni namna ya kufanya branding ya msanii. Lakini pia ukimwangalia namna anavyotoka Harmonize kwenye matukio mbalimbali, ni msanii ambaye anajipanga zaidi, gari, usalama, na hii ndo namna ya branding, namna ya kuweza kuwa tofauti na wasanii wengine. Ili uwe tofauti unahitaji uwekeze, ufanye kitu tofauti. Ingawa hakuna cha tofauti, lakini watu wanafanya creativity tu kuweza kutengeneza ukubwa zaidi ama kutengeneza kitu tofauti uzungumziwe zaidi. Na hii pia itamfanya Harmonize kuendelea kuzungumziwa na kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri kwanza uzungumziwe, watu wakae mdomoni mwako na uendelee kufanya zaidi. Kwa hiyo tunamuona Harmonize mkubwa zaidi kwenye miaka inayokuja kuanzia 2020 na kuendelea zaidi. Lakini jambo jingine ambalo litamfanya Harmonize aendelee kuwa mkubwa zaidi na kufanya vizuri zaidi kwenye miaka inayokuja ni management aliyokuwa nayo. Kwanza ni yeye mwenyewe kama CEO wa Konde Gangs, lakini pia ana viongozi wengine, ana manager wake ambaye ni Mjerumani, lakini pia ana mwingine ambaye ni James. Kwanza ukianza na mwenyewe Harmonize kama CEO wa Konde Gangs, ni mtu mwenye msimamo, mwenye vision ambaye anatamani kufika mbali zaidi, na hiyo ndio kitu cha kwanza kwanza kwa msanii kuweza kufika mbali zaidi, kwanza wewe mwenyewe, lakini pia watu waliokuwa nao karibu. Mjerumani ambaye jina lake halisi ni Beauty Mnari, huyu alikuwa anafanya issue zake Mtwara, lakini Harmonize alimuona na akasema huyu ananifaa kuweza kunisimamia kuwa meneja yangu kwenye muziki wangu. Kwa hiyo Mjerumani atahitaji kuonyesha kwamba anaweza, lakini tayari ameshaonyesha dalili hizo kwamba amesimama toka zile vuguvugu za kutoka WCB, wamejaribu kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Harmonize amesimama na hajaathirika na hilo vuguvugu, na mpaka sasa hivi tunamuona amesimama. Lakini pia tukimwangalia Mjerumani anataka kuonyesha sasa nini nataka kufanya, au nataka nionyeshe kwamba naweza kusimamia au naweza kumsimamia Harmonize mpaka kafika kule anakokuhitaji.
Kwa hiyo ana kile ambacho kinampush ndani yake kwamba na kitu ambacho kinanipush kuonyesha kwamba naweza kusimamia msanii wa muziki na kwenda mbali zaidi. Lakini pia Mjerumani CV yake ni nzuri pia kwenye issue za matamasha. Yeye ndo alishiriki kuandaa lile tamasha la Twende Tukaijaze na Ngwanda Sijaona. Kwa hiyo Harmonize aliweza kumwamini kuanzia pale baada ya lile tamasha kufanyika vizuri na kuonyesha impact kubwa. Baada ya mwaka mmoja akaamua kumchukua na sasa hivi wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo Mjerumani bado ana nafasi ya kuonyesha makubwa zaidi. Ndio maana nikasema hili pia linaweza likampush zaidi Mjerumani kutaka kuonyesha cha undani zaidi na huenda akafanya vizuri. Lakini pia kuna manager mwingine hapo nazungumzia ni Jembe Sebastian Ndege ambao ni Jembe. Jembe ana CV nzuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye industry ya media ni mtu mkubwa, ni CEO wa Jembe FM, Jembe TV, amefanya vitu vingi sana kwenye muziki. Lakini pia Ruge, marehemu Ruge Mutahaba aliwahi kumtaja kwamba Jembe aliweza kushirikiana naye kwenye kuandaa THT ama kuandaa kile kituo cha THT wakati Jembe wanafanya kazi Clouds pale kwenye kipindi cha Njia Panda. Kama unavyojua Njia Panda ilifanya vizuri sana kwa miaka ya nyuma na Jembe alishiriki kikamilifu. Lakini Jembe na Ruge waliweza kukaa pamoja na kuandaa THT na ambayo ilifanya vizuri na kuibua vipaji vingi. Lakini pia Jembe amekuwa ni mdau wa wasanii wengi, amekuwa nyuma ya wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava akiwasapoti. Lakini pia tukikumbuka ile bendi ya Scarlet Band alikuwa nyuma yake na alifanya vitu vikubwa sana kwenye ile bendi ambayo ilifanya vizuri pia na wimbo wa Carolina. Kwa hiyo Jembe pia kwa ukongwe wake kwenye muziki wa Bongo Flava inaweza kumpush Harmonize kwa sababu anajua vitu vingi, amefanya vitu vingi, anaelewa muziki ukoje, anaelewa media houses ikoje. Kwa hiyo huenda Harmonize akafanya vizuri zaidi kutokana na uongozi thabiti ambao uko naye karibu, ambao unampush zaidi, unamshauri na kuweza kuhakikisha anakwenda mbele zaidi. Lakini jambo la tano ambalo litamfanya Harmonize aendelee kuwika zaidi ni namna alivyoweza kwa control mashabiki wake ambao wanaoita jeshi. Sasa hivi ana jeshi naye, mashabiki wa muziki ambao wanamsupport yeye. Unajua wasanii ni wengi na kila msanii ili uweze kutengeneza territory yako unahitaji kutengeneza vitu tofauti tofauti ambavyo vitakufanya uwe na watu wako ambao ukizungumza kwa lugha yako wanakuelewa kwa lugha yako. Diamond ametengeneza hivyo, Alikiba, lakini na wasanii wengine wengi wametengeneza hivyo. Lakini Harmonize pia ameonyesha kuthibitisha hilo kwamba ametengeneza timu yake jeshi, na kama unavyoona akitembelea sehemu mbalimbali, jeshi ni mashabiki ambao wanaonekana ni wakereketwa kabisa wa Harmonize. Na hizi ni tekniki pia ambazo pia Diamond amewahi kuzifanya. Mashabiki wa Diamond ukiwachokoza ama ukimzungumzia vibaya Diamond kwa namna yoyote utawashwa, ukizungumzia Alikiba kwa namna yoyote utakuwa ni vita kubwa sana. Lakini pia Harmonize ameweza kutengeneza hiyo, na sasa hivi unaona ana jeshi, ni watu ambao ukimzungumzia vibaya Harmonize, ukifanya jambo lolote baya ama ukiandika kitu ambacho tofauti na ambacho kinaenda against na Harmonize, utaona namna anavyokuataki. Hii ni namna gani kutengeneza watu ambao wanakuwa wako nyuma yako. Ni hawa si tu mashabiki wa muziki, unaweza kusema kama wanavyosema Harmonize ni jeshi, lakini pia ni wafuasi wako ambao wanakusupport muziki wako, wako na wewe kwa wakati wote. Kwa hiyo Harmonize pia ili analiwin vizuri na anaendelea kuliwin siku hadi siku. Lakini tunaona pia mgao ambao aliuanzisha Harmonize, mgao ambao unatembea, mgao ambao ulikuwa ni kwa ajili ya kusupport sana watu wa chini, watu wake, mashabiki wake. Lakini pia amefanya vitu vingi vya kuwagusa watu wake wa chini, ametoa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo vingi vingi vingi. Lakini hii ni namna gani ya kuwagusa watu wake wa chini na namna ya kutengeneza jeshi lake, watu wake ambao wanamwamini. Kwa staili hii Harmonize akiendelea hivi, tunamtabiria mambo makubwa sana kwenye miaka inayokuja. All the best Harmonize. Niliandaa makala hii fupi. Jina langu naitwa Yasini Ngitu. Unaweza kunifollow Instagram @YasiniNgitu kwa maoni na ushauri, ama kama una jambo lolote njoo tujadili pale kupitia Instagram yangu. Asanteni sana.